Maganja ni afisa habari wa TAWA. Utajirejista kwamba unataka kufanya biashara. Katika kujirejista kuna process mbalimbali za kufuata pale, kwa maana ya kwenda BRELA, lakini pia kuwa na maandiko ambayo proposal ya kibiashara ambayo ya kuweza kwamba wewe unataka kufanya biashara hii ya wanyamapori. Lakini lazima uwe na eneo fulani ambalo unatakiwa kufanyia hiyo biashara. Kwa hiyo watafanya, kwa mfano kama unataka kufanya mashamba ya wanyamapori, watafanya environmental impact assessment ya hilo eneo kuona kwamba je, linaweza kufaa kwa ajili ya hii biashara ya ufugaji wa wanyamapori au nini, na taratibu kama hizo. Kwa hiyo wakishapitia taratibu kama hizo, yapo mambo ambayo sasa atafata kama ni kuweza kukamatiwa wanyama ili kuweza kuwafikisha katika hilo eneo na kuanza kuendelea na taratibu. Kwa hiyo taratibu zipo. Kwanza nataka Watanzania wafahamu kwamba serikali ilitoa fursa kwa Watanzania kuwekeza katika hili eneo la wanyamapori kwa maana ya kuconsume wanyamapori, consumption ya hii wanyamapori kwa uweza uanzishaji wa mabucha au mashamba ya wanyamapori. Yako, of course so far mpaka sasa mabucha yako mengi. Tunayo mabucha kadha wa kadha, yako Mikocheni, huku Mbagala kuna bucha pia la wanyamapori, Sinza pia lipo bucha la wanyamapori. Kwa hiyo hapa almost mabucha kama matano au sita. Sasa yale yanayofanya kazi siwezi kusema kwa sababu tumetoa hii fursa kwa Watanzania waitumie wao kwa maana ya kuingia katika hii biashara. Sisi hatufanyi biashara, ila tunatoa fursa kwa Watanzania kufanya hii biashara. Yapo mabucha takriban 7 hapa. Hata Mikocheni ukienda yapo mabucha ya namna hiyo.
Aina gani ya wanyama ambao sasa mnauza?
Wanyama inategemeana na mdau, kwa sababu mdau ni yeye mwenyewe interest yake anataka kumuinda mnyama gani. Umeona eh? Kwa hiyo kama ni nyati, mara nyingi wanapendelea sana wanyama wakubwa kwa ajili ya kwanza, unajua uwindaji, wanasema hunting is not shopping. Unapokwenda kwenye shughuli za uwindaji usitegemee kwamba utafika na kumpata mnyama kirahisi. Kwa hiyo hata Watanzania wanapokuwa hamuoni bucha anakuja anafika anaikosa nyama, afahamu kwamba uwindaji sio, wanasema it's not shopping, hunting is not shopping. Sio kama unaweza ukafika tu na kumkuta mnyama pori yule, unahitaji uhangaike. Wanasema unafanya hunting, unamtafuta. Unaweza ukafika ule mnyama anakimbia, unataka kumlenga atakimbia, anakwenda na ndio naye anapata opportunity ya kuendelea kuishi. You see, that's hunting. Hunting sio kitu ambacho utafika utamkuta amesimama anakusubiri umuinde, umpige anguke, umpeleke buchani. Kwa hiyo unakuta hii ndio maana unakuta wakati mwingine mtu anaona ah, mbona mnyama hapatikani? Lakini kwa sababu hicho ni kitu ambacho kina hatua zake za kuweza kufikia na kuweza kumpata huyo mnyama.